Kaka Lienda, basi naomba nikukaribishe sana, karibu sana, utupe mwongozo wa iliyoendelea mahakamani na hali ya mahakamani ilikuwaje, kwa sababu ulikuwepo. Karibu sana Kalienda.
Asante, asante. Na nikirejea leo ya nini ambacho kimetokea, na leo tulikuwa na shahidi wanne kwenye kesi ndogo ndani ya kesi kubwa. Huyu anaitwa Afande Lugawa Issa Maulid. Huyu Afande Lugawa Issa Maulid yeye anasema kwamba yeye anashika nafasi ya mkuu wa kituo cha polisi cha Tazara jijini Dar es Salaam. Sasa kwa nini jamhuri upande wa mashtaka wamemleta shahidi huyu ambaye ni mkuu wa kituo cha polisi cha Tazara? Tunafahamu na wote mtakumbuka kwamba tupo kwenye kesi ndogo juu ya kesi kubwa, na kilichotufanya tuingie kwenye kesi ndogo ni baada ya Afande Jumanne huyu ambaye ni shahidi wa nane kwenye kesi kuu kusema kwamba Ling'wenya alifanyiwa mahojiano Central Police Dar es Salaam na alikiri kushiriki vikao vya kufanya ugaidi. Hiyo ndio ikatupelekea tukaingia kwenye kesi ndogo ili kuangalia ukweli kama kweli Ling'wenya alikiri kushiriki kikao hicho cha kutenda makosa ya kigaidi. Sasa walimleta huyu Afande Lugawa Issa Maulid leo kutoka kituo cha Tazara ili aweze kusema kwamba Ling'wenya na Adamo hawakufikishwa kwenye kituo chake cha Tazara, ili asiment kwamba walivyotoka Moshi walipelekwa moja kwa moja kwenye kituo kikuu cha Dar es Salaam. Tulikwenda kwenye kesi ndogo baada ya shahidi wa nane Afande Jumanne kusema kwamba Ling'wenya alichukuliwa maelezo kituo kikuu cha Dar es Salaam na alikiri kushiriki vitendo vya kigaidi. Ndio hiyo ikatufanya tuingie kwenye kesi ndogo juu ya kesi kuu. Sasa kwenye kesi ndogo juu ya kesi kuu tulikuwa na shahidi wa kwanza ambaye anaitwa Afande Jumanne yeye mwenyewe. Shahidi wa pili alikuwa anaitwa Afande Msemwa, shahidi wa tatu alikuwa anaitwa Afande Goodluck, na shahidi wa nne wa kesi ndogo leo tulikuwa naye Lugawa Issa Maulid. Huyu ana miaka 42, cheo chake ni inspector na ni Mluguru kutoka kule mjini Morogoro. Huyu kisa cha jamhuri kumleta huyu Afande Lugawa Issa Maulid, walitaka waithibitishie mahakama Ling'wenya na Adamo walivyotoka Moshi walifika kituo cha polisi cha Dar es Salaam na hawakwenda Tazara. Sasa ili kuiweka sawa kwamba hawakwenda Tazara, wakaamua kutuletea mkuu wa kituo cha Tazara akiwa na detention register, ile karatasi daftari lile ambalo orodha ya mahabusu. Lengo lao ni kuithibitishia mahakama kwamba Ling'wenya na Adamo hawakuwahi kupelekwa kituo cha Tazara. Kwa hiyo alikuja leo huyu Issa Lugawa Maulid na hiyo dokumenti yake. Sasa sitaitaja kwa sababu nikiitaja naona napotezwa. Alivyokuja wakati sasa anahojiwa, kuna vitu vingi ambavyo mawakili wetu waliviona na wakawa wanamhoji ambavyo kwa kweli vilileta sintofahamu sana. Mfano, tumegundua kuna shida ya vifupisho, yani abbreviation ya vituo vya polisi, na hii haijatokea leo tu kwa huyu Lugawa Issa Maulid. Kituo cha Tazara kwa mujibu wa PGO, Police General Order, kifupi chake ni TPG. Sasa ile detention register alivyoileta haikuonyesha pale juu kama detention register ile inatoka Tazara, kwa sababu iliandikwa kitu kingine tofauti kabisa na sheria inavyotaka kiandikwe pale juu. Na bwana Lugawa Issa Maulid yeye anasema tarehe 7, tarehe 8 na tarehe 9 mwaka jana. Tarehe 7 hakukuwa na mtu yoyote ambaye alipelekwa pale kama suspect au mtuhumiwa, wala tarehe 8. Tarehe 8 alikuwepo mtu mmoja, mtoto wa miaka 12, na tarehe 9 walikuja watu wawili ambao sio akina Adamo na Ling'wenya. Na anasema yeye akiwa kama mkuu wa kituo ni lazima kila siku apitie kile kitabu na asaini kwamba amekiinspect, amekifanyia upelelezi. Sasa kilivyofunguliwa hiyo tarehe 8, tarehe 7, tarehe 8 na tarehe 9, siku ambazo Ling'wenya na Adamo wanadai walifikishwa kituo cha Tazara, huyu mkuu wa kituo hakuwahi kusaini Kwamba alikipekua kile kitabu. Kwa hiyo hapo inaonyesha wazi hata kama kweli yeye alikuwa ni mkuu wa kituo, lakini kile kitabu hakuwahi kukipitia siku hizo mbili tatu, na tunaelewa huu ni mkakati. Kwa hiyo hawa watu wanatuambia wao walifika pale na hawakuandikwa makusudi ili ndugu jamaa marafiki wasiweze kujua wamewekwa kituo gani. Kwa hiyo hili ni kosa namba moja ambalo mawakili wetu walilihoji sana, kwamba tutaamini vipi hiki kitabu kimetoka kama ni kituo cha TAZARA kwa mujibu ya Police General Order, yani PGO. Ama yeye ni polisi ama alikaimu nafasi ya mkuu wa kituo cha TAZARA kwa muda huu ambao yeye alisema. Akaulizwa, sisi tutaamini vipi kama wewe ulikaimu nafasi hii kwa nyakati hizo? Swali hilo hakuwahi kuliweka wazi. Lakini swala lingine, kuna kitu kinaitwa police form namba 172. Hii inataka polisi kama kituo chake cha polisi si mtu yoyote ambaye amefika, yani hamna mtu yoyote aliyeletwa kama mtuhumiwa, kama mahabusu, lazima ajaze police form namba 172 ya kuonyesha kwamba kwenye station yangu leo hakuna mtu yoyote aliyeingia. Akaulizwa, kama wewe siku hizo hawa watu hawakuingia, umesema tarehe 7 sio ya kuwepo na mtu yoyote, fomu iko wapi ulioijaza kwamba hamna mtu yoyote aliyefikishwa? Akamwambia sasa sisi tunasema wateja wetu walifikishwa hapo tarehe 7, wewe unasema hawakufikishwa, tuonyeshe fomu namba 172 ulioiandika kwamba siku hiyo hukupokea mtu yoyote. Hiyo fomu ameshindwa kuitoa. Lakini pia huyu afande Maulid aliulizwa, wewe umebeba tu hii document ya mahabusu, je, ulisaini kwenye exhibit register pale kituoni kwako kwamba unaondoka na document hii unaenda nayo mahakamani? Kama kweli imetoka TAZARA, tuletee exhibit register ya kutoka TAZARA ili tuamini kwamba hii document imetoka TAZARA. Akasema hapana, mimi kwa sababu ndio mkuu nimeibeba tu. Wakaambia utaibebaje tu? Sasa hata sisi tunashangaa, hii ni document ya kiserikali, document hii ni ya kipolisi. Yaani mtu anawezaje kuibeba akaondoka nayo tu kituo cha polisi na kwenda anakopajua yeye, azifu amebeba mkanda wake wa sketi au kofia yake bila kuandika sehemu yoyote kusema kwamba document hii imeondoka, kwa sababu kuna leo na kesho anaweza kaondoka nayo akapotea nayo. Kama serikali, kama nchi, tutajuaje kulikuwa na kumbukumbu hii kwenye kituo cha polisi cha TAZARA? Huyu bwana hakuleta hiyo exhibit register ambayo inamthibitishia kwamba yeye ni kweli anatoka kituo kile cha polisi cha TAZARA. Lakini shahidi hajaleta station diary. Kuna kitu kinaitwa station diary ambacho hiyo station diary ndio inaelezea mahudhurio ya kila polisi kwenye hiyo police station husika. Akaambiwa sawa, we station diary iko wapi kwamba kweli wewe tarehe 7, tarehe 8 na tarehe 9 ulikuwepo kituo cha TAZARA? Huyu jamaa hakuwahi kuileta hiyo station diary. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo leo vimetokea hapa mahakamani. Sasa sisi wito wetu nini? Wito wetu sisi tunamtaka mkurugenzi wa mashtaka DPP Sylvester Mwakitalu na naibu wake Joseph Pande waiondolee aibu ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, yani DCI Camillus Wambura, kwa sababu kesi hii inaitia madoa sana ofisi ya DCI ambayo chini yake unaweza ukaangalia kwa hivi vitu ambavyo nimeviainisha, yani hata taratibu walizojiwekea wao wenyewe. Wanatuambia sisi tutoe ushirikiano si nini bila shuruti, tii sheria bila shuruti, sheria ambazo wamezitengenezea wenyewe. Lakini mpaka sasa kwa mashahidi hawa 8 wa kesi kubwa na mashahidi hawa 4 kwenye hii kesi ndogo, nadhani ofisi ya DPP ya mkurugenzi wa mashtaka ina nafasi nzuri ya kufanya tathmini ya mwenendo wa kesi hii na ikiwezekana ishawishike kuifuta, kwa sababu mpaka sasa mimi sioni na hata umma hauoni kama kesi hii ina mashiko in terms of witness wanaofika, lakini in terms of public interest, kama kweli kama umma una interest na hii kesi. Lakini kubwa zaidi, Ni kulisaidia jeshi la polisi, kwa sababu kila siku tunapata fursa ya kuona madudu yaliyopo kwenye jeshi la polisi. Sasa tunalivua nguo jeshi letu na kuona ni namna gani wanafanya mambo kiholela holela. Asanteni sana.
Asante sana kaka Lienda, asante sana kwa briefing yako ambayo umeielezea vizuri kabisa. Mimi nina swali la na mudi ya mahakamani ilikuwaje leo? Na shahidi alikuwaje? Nina mudi ya mahakama nzima pamoja na jaji ilikuwaje? Kwa sababu ulikuwepo wewe, ulikuwa una observe, ulikuwa unaona, unaweza kutujuza kidogo mudi ilikuwaje kwenye chumba cha mahakama kwa siku ya leo?
Unajua sasa hivi kila siku tunajaribu kuangalia shahidi yupi ataletwa na atatoa ushahidi gani. Dhahiri shairi kila mmoja anayefuatilia kwa umakini kesi hii anajaribu kuangalia kama je, hawa upande wa mashtaka watamleta shahidi gani atakayeleta ushahidi upi. Kwa hiyo kila siku watu wanakuja atakuja na jipya lipi. Sasa ni inastajabisha kidogo, anakuja mkuu wa kituo cha polisi cha Tazara, hana utambulisho na register yenyewe ina shida. Kwa hiyo muda mahakamani watu wakawa wanashangaa tu, wanashangaa na wanafuatilia maswali yanayoulizwa, anajichanganya, yani unaona kabisa hapa hakuna kitu ambacho kweli kinaweza kikaisaidia mahakama kwenye kutoa ushahidi ambao utakuwa na mantiki kwa upande wa mashtaka. Hiyo ndio hali halisi iliyokuwa hapa in terms of mood.
Asante sana kaka Lienda, asante sana. Mimi kinachonishangaza ni kwamba ina maana hawa watu hawaoni kwamba hii kesi inatia I mean, inalitia aibu jeshi letu la polisi na kwamba hii kesi haina maslahi yoyote kwa taifa. Yani nashindwa kuelewa kwa sababu hata kama ni kipofu basi lazima uone, kwa sababu obviously it's open kwamba hii kesi inalidhalilisha jeshi la taifa, kesi inadhalilisha mahakama zetu, kesi inadhalilisha taaluma ya majaji. Kwa hiyo sijui nisemeje, ndo kwa kweli naishiwa na maneno.